Na uwanja wa Kasarani utaandaa michuano ya kufanyia majaribio mwezi Juni, miezi miwili kabla ya kuanza rasmi kwa mashindano yaliyoadhirishwa ama yaliyoidhinishwa soka barani Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN. Uwanja huo, mtazamaji, unatarajiwa kuandaa michuano miwili au mitatu ya majaribio kabla ya kuandaa baadhi ya michuano ya CHAN mwezi Agosti, pamoja na uwanja wa taifa wa Nyayo ambayo vilikaguliwa tena leo na mawaziri Salim Mvurya na Soipan Tuya.
Mashindano haya ya wachezaji wa nyumbani pekee mwezi Agosti.
From June, we should be seeing more of test matches in this ground, just to make sure that everything is in place. So if we have another match in between, we will not do it in Nyayo, we will do it here, because I think what we have seen in the two matches, football is back in our country.
Uwanja huo pamoja na ule wa Nyayo vilikaguliwa leo na mawaziri Salim Mvurya na Soipan Tuya kabla ya kuandaa mashindano ya CHAN mwaka 2024 na fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2027 kwa ushirikiano wa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania.
We are ready for CHAN, we are ready for AFCON, and we've made a financial commitment to that effect, and therefore we are moving in that direction. I think right now we also need to be moving in to prepare the teams. We now embark on preparing Harambee Stars because we are in a very good group in CHAN, which we need to take extra measures.
Kukamilishwa kwa viwanja vya Kenya kutatamatisha sintofahamu kuhusu mahali ambapo timu za taifa za Kenya zitachezea mechi zake za kimataifa baada ya siku kadhaa za kucheza mechi hizo kwenye mataifa mengine.
In our role as the Ministry of Defense is to offer a supervisory role to ensure timeliness in the completion of the projects, to ensure that the projects are up to standard, and of course to ensure that there is value for money that we get out of the projects.
Ujenzi na ukarabati wa viwanja hivyo sio tu kwa sababu vitaandaa mashindano hayo mawili ya bara Afrika, bali pia vitachangia pakubwa ukuzaji talanta za chipukizi wa humu nchini.
We are investing, we are making sure that we give a facelift to our sports facilities, and for our enthusiasts, the sports enthusiasts, I think we need to be responsible, take part in ensuring that we also take care of these facilities once they are complete.
Ziara ya viwanja vya Kasarani na Nyayo inajiri baada ya ukaguzi wa viwanja vingine vya humu nchini vikiwamo Talanta City kwenye barabara ya Ngong, uwanja wa Bukhungu huko Kakamega, uwanja wa Wote kule Makueni na uwanja wa Raila Odinga kwenye kaunti ya Homa Bay.